Wana wa Israeli kwa siku 7 walikusanyika katika hema la kukutania. Siku ya kwanza makuhani wakienda bwawa la Siloamu kuteka maji, na maandamano ya Wayahudi wakiwafuata, na maji yale yakaletwa katika madhabahu ya Bwana. Hata siku ya pili, hata siku ya tatu, hata siku ya sita, maandamano ya makuhani wakiwa wamebeba vyombo, walibeba ndoo sijui, walibeba masufuria sijui, lakini neno la Bwana linasema makuhani walienda kuchota maji katika bwawa la Siloamu, ukipenda birika la Siloamu, kwa ajili ya uzima wa watu ambao walikusanyika katika siku ya mwisho, siku ya saba.
Oh, haleluya.
Yesu alijiungana nao, aliwafuata makuhani na makutano wakifuata, wakati wanatoka bahari ya Hindi wakiwa wamebeba maji, wakiwa wamebeba ndoo, wanatembea, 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 wanatembea. Walipofika kona ya Ununio, ndipo Biblia inasema Yesu akapaza sauti, Yesu akapaza sauti akiwa katikati ya maandamano, akiwa katikati ya maandamano, makuhani wamebeba maji, maji ambayo hayakati kiu. Makuhani wamebeba maji, maji ambayo sio ya uzima. Makuhani wamebeba maji, maji yasiyo na nguvu. Akapaza sauti akasema, wakati wanaandamana, oh haleluya, mtu akiona kiu aje ninayo maji, itatoka katika moyo wake. Naye alikuwa akinena kwa habari ya Roho, maana Yesu alikuwa hajafa na kufufuka, alikuwa hajatukuzwa. Pokea mito, pokea mito, pokea Roho wa Bwana, yeye ndio mto wa maji ya uzima. Oh haleluya! Haendi kisimani kuteka, anayo chemichemi. Yeye aliye na mito haendi kila siku kwa Yesu.
Oh, haleluya. Amina.
Inawezekana umekuja kanisani, lakini umekuja kwenye ibada, hujaja kukutana na Mungu. Inawezekana umekuja kanisani, lakini katika taratibu, hujaja kumwabudu Bwana. Oh haleluya! Na neno la Bwana linasema mwanamke Msamaria aligundua ya kwamba Yesu ana maji, maji ambayo hayaonekani, maji ambayo hayatoki kwenye kisima cha Yakobo, maji ambayo hayatoki ziwa Victoria, hayatoki Nyasa, hayatoki bahari ya Hindi, wala hayatoki katika chemichemi hizi za dunia, maana hukauka, maana huwa na chumvi, wala hazikati kiu. Yesu akawaambia, niko mahali hapa, nitakata kiu, kiu ya kiroho na kiu ya mwili, ninaamuru. Oh, haleluya, ikatika katika maisha yako. Wangapi wana kiu? Wapo wenye kiu ya ulanzi, wapo wenye kiu ya kupepeta, wapo wenye kiu ya uponyaji, wapo wenye kiu ya uzima, wapo wenye kiu ya kutaka mume na mke mwema. Kama hujajazwa na Roho wa Kristo, kama mito haitiririki, utakuwa kama wanafunzi. Alifanya ishara na maajabu, lakini hawakusimama naye. Yeye aliyetembea juu ya maji, Petro, ilipofika Golgotha akasema, mtu huyu simjui. Ilikuwa ni kwa sababu ile nguvu kutoka juu haikuwa ndani yake. Hakuweza kusimama na kumtetea Yesu. Hakuweza kujua Yesu ni yote ndani ya yote, juu ya yote, katika yote. Akasema simjui. Ndugu za watu ambao jamaa zao walikufa, Yesu akawafufua. Walikuwa viwete wakatembea, walikuwa vipofu wakapata kuona, walikuwa wamepoza wakayatupa magodoro yao, walikuwa wakimfuata Yesu apate uponyaji, walimfuata Yesu apate uzima, lakini hakutaka.
Yanaleta mauti. Hayo hayadumu milele. Oh, haleluya. Na chochote kile. Nani anahitaji lolote? Nyosha mkono. Unahitaji? Utahitaji? Elizabeth, simama juu. Unahitaji? Yoshua Shemasi, simama juu.
Elizabeth mama yake na Benjamin.
Je, wataka kuona? Je, wataka kupona?
Hitaji lako ni lipi?
Chagua. Chagua. Oh, haleluya. Pokea uzima. Hitaji lako ni nini? Hitaji lako ni nini? Oh, haleluya. Pokea uzima. Pokea uzima. Kula hitaji lako. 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 Ninaachilia uzima. Pokea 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 uzima. Oh, haleluya. Bado haujaruhusiwa kutoka madhabahuni. Ninahitaji uweze kujua maisha yako. Amina. Baada ya dakika tano, baada ya dakika tano, kile alichokipata kitakwisha, kile alichokipata kitakwisha. Uzima aliyopokea, kama alikuwa anaumwa kisukari, kesho ataumwa uti wa mgongo. Kama alikuwa anaumwa uti wa mgongo, kesho ataumwa malaria. Kama alitaka kupata mume, kesho atataka kuinuliwa. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, neno la Bwana linasema katika Zaburi ya 105, mutake sana Bwana na nguvu zake. Oh, haleluya! Mutake sana Bwana na nguvu zake. Yupo ambaye ni mito, yupo ambaye ni mito, yupo ambaye ni chemichemi. Oh, haleluya! Mwombe Bwana mito, usiombe maji. Mwombe Bwana chemichemi, usiombe maji, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya! Waweza kurudi kesho, atahitaji ipo hitaji jingine, maana hana nguvu ya kuweza kukipata kile ambacho anakiomba. Kila siku anakwenda kwenye ibada, lakini Bwana anasema ipo mito. Oh, haleluya! Ipo mito, ipo chemichemi ya maji yaliyo hai. Nipe maji, nipe maji, nisije kisimani. Usirudi kisimani, usirudi kisimani, usirudi kuomba. Yupo anayegawa, wala hutakuwa na kiu, wala hutakuwa na njaa, wala hutarudi kwake. Oh, haleluya!
Uzima, pokea uzima, pokea uzima. Kwa nini unaniacha? Kwa nini unaniacha? Kwa nini unaniacha? Kwa nini unaniacha?
Maana mimi ndio uzima, nimekupa uzima leo, lakini mimi ndio uzima. Nimekupa uhai leo, lakini mimi ndio uhai. Nimekupa chakula leo, lakini mimi ndio chakula. Oh, haleluya!
Kwa nini unahitaji uzima? Usimtake mwenye uzima.
Kwa nini unahitaji?
Bwana akawaambia maji yao yataisha. Akamwambia mwanamke Msamaria, kesho utaona kiu, utamtafuta mwenye maji, cha Yakobo kitakuwa kimekauka.
Utakuja kwenye kisima
Oh, mtakeni sana Bwana na nguvu zake, mtakeni sana Roho na nguvu zake. Hauna amani kwa sababu mito ya maji, yeye aliye chemichemi, hiyo chemichemi haitakauka. Watu watakuja kunywa, haleluya, watakuja kunywa, haleluya,
watatafuta uzima kwako, watatafuta uhai kwako,
waweza kukaa. Oh, haleluya, uko mahali hapa. Yesu akasema,
ni heri mimi niende, maana nisipokwenda sina nguvu. Unajua
mwenye nguvu ni Roho Mtakatifu. Mwenye nguvu ni Roho Mtakatifu.
Baba anaamuru, mwana ni executive, yeye ni mtendaji.
Anayeachilia nguvu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu, nguvu ya kupitisha katika bonde ya uvuli wa mauti, nguvu ya kurudishia furaha mwanaume wako anapoondoka, nguvu ya kukuinua wakati kesho kuna giza.
Ni Roho wa Kristo, ni Roho wa Bwana. Pokea kwa Unajiita Kristo, lakini wewe
Sio mwana wa Mungu.
una jina la kuingia katika madhabahu hii, lakini hauna muhuri, hauna chapa ya Roho
Mtakatifu. Mtu mmoja akauliza akasema,
Inawezekana nikawa nimeokoka, lakini sijavuviwa, sijajazwa Roho Na kawaambie watu 12 waliobatizwa katika Matendo 12:19, kawaulize, wakamwambia Paulo, tulibatizwa, tuliamini, tulibatizwa.
Mtakatifu.
Na alipouliza, je, mlijazwa na Roho? Wakamwambia Paulo, hatukusikia ya kwamba yupo Roho
Mtakatifu.
Ni mara ngapi
Umemfukuza?
Ni mara ngapi umesema hapana? Mungu anaishi ndani yetu kwa njia ya Roho, Roho wa Kristo, Roho wa Yeye ndiye anayeachilia kila
Bwana. Hitaji la moyo wako.
Haijalishi ni nini, ni yeye anayetamka kutoka katika moyo wako, anayeweza kufinyanga na kubadilisha maisha yako, ni yule Roho wa Bwana.
Haleluya. Mtu mmoja asome. Rudi nyuma hiyo Yohana 4 mstari wa 15.
Mstari wa 15, Yohana Mtakatifu mstari wa 15 sura ile ya 4, neno la Mungu linasema, yule mwanamke akamwambia, yaani mwanamke aliyekutana na, unipe maji hayo
nisione kiu.
Yesu alimwambia Msamaria kwa habari ya Roho
Mtakatifu. Lakini Yesu akamwambia,
Roho
Mtakatifu ni mtakatifu,
Mungu ni moto, niko tayari kuachilia yale maji ya uzima, maji ya uzima yanayokata kiu. Kiu. Nenda kamwite mumeo uje naye. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema. Yesu alikuwa anaongea na mwanamke baada ya maana alikuwa yuko tayari kupokea maji ya uzima.
utakatifu,
Ninajua uko tayari maji, mito ya maji yaliyo hai yatoke katika maisha yako, moyoni mwako, ndani yako. Lakini sikiliza nikwambie, hayawezi kutoka sehemu ambayo ni chafu, hayawezi kutoka sehemu ambayo sio. Mungu ni mtakatifu, na kama unataka kumwabudu katika roho na kweli, katika madhabahu hii, pokea Roho wa Bwana. Yeye ni moto, yeye ni moto, atasafisha, atatakasa. Hakuna kiu, hakuna kiu, kiu ya dhambi itakayosalia. Kwa damu ya Mwana-Kondoo utapokea nguvu, utakuwa na mamlaka, utaamuru wakuu, utaamuru wafalme, nao watatenda. Maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali za nguvu katika Mungu, hata kuangusha ngome, tukiangusha kila neno na kila kitu kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, anayeteka nyara, anayeteka nyara ni Roho wa Bwana, ni Roho Mtakatifu. Huwezi kuteka nyara bosi wako ambaye anakutesa, huwezi kumteka nyara mawazo yake, yeye ambaye amezuiwa, isipokuwa unayo nguvu. Oh, haleluya! Yule